Mimi kama Muislamu mu'min ambaye naheshima kwenye maisha ya Uislamu, huwa napata faraja sana pale mwezi mtukufu wa Ramadhan unaponifikia, na pia faraja huongezeka zaidi pale ninapoyapitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faraja yangu huongezeka pale Mtume aliposema, idha dakhala ramadhanu futihat abwabu jannati wa ghullikat abwabu jahannama wa sulsilati shayatinu. Mwisho wa kunukuu. Inapoingia Ramadhan, Mtume anasema futihati abwabu jannati, milango ya pepo inafunguliwa, wa ghullikat abwabu jahannama, na milango ya moto inafungwa, wa sulsilati shayatinu, na mashaitani huwa yanafungiwa. Hii ni faraja iliyoje kwa ndugu yangu Muislamu, ambapo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza ofa kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anatupa sisi waja wake, ili kutubia, ili kumrudia yeye, ili kumcha yeye, ni kuhakikisha kwamba tunautumia mwezi mtukufu wa Ramadhan vizuri kwa ibadati zote ambazo zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na malipo hayo yanakuwa chini yake Mwenyezi Mungu. Na pia vile vile kipindi hichi moto umewekwa mbali kabisa, umefungwa, mashaitani yamefungwa. Hapa tusiseme nimepitiwa na shetani, mashaitani yamefunga. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na kukumbusha na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, na tuhakikishe kwamba tunaambatanisha yaliyo mema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Maisha kamili ya kidunia ni yale maisha ambayo binadamu unapendwa na Mwenyezi Mungu na vile vile unapendwa na watu wanaokuzungukamo kwenye hayo maisha. Na hapa njia ni mbili tu ambazo hizo anaziweka bayana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, izhadi fi dunya yuhibbaka Allah wazhadi fima inda nasi yuhibbaka nasu. Ipe mgongo dunia, vipe mgongo vitu vya kidunia, matendo ya kidunia, matamanio ya kidunia, atakupenda Mungu. Na pia vile vile vipe mgongo vya watu, mali za watu acha shobo nazo, maisha ya watu acha shobo nayo, mihangaiko ya watu acha shobo nayo, acha kabisa vitu vya watu, watakupenda watu. Hiyo ndo principle ambayo aliweka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyo huyo Mtume akakandamiza kwa kusema, min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la yaanihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha kisichokuhusu. Yani kila kisichokuhusu achana nacho. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu na kukumbusha kwamba ili uishi maisha mazuri ya duniani, pendwa na Mungu na upendwe na watu. Ili upendwe na Mungu, acha vya kidunia. Ili upendwe na watu, acha majambo ya watu. Ramadhan Karim. Angalia thamani kubwa ya mtu ambaye anamcha Mwenyezi Mungu. Thamani yake sio maisha duniani tu, mpaka akhera. Ana daraja tofauti kabisa kabisa na yule mtu ambaye hamchi Mwenyezi Mungu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ni wenye kufuzu. Sasa angalia kule nako Mwenyezi Mungu kasema, waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Sasa angalia takwa ilivyokuwa nuksi. Takwa kwanza unapata tundu la kutokea duniani, wayarzuku min haithu la yahtasib. Sasa matunda yake, riziki yako wewe unaruzukiwa bila kutarajia. Yani matarajio ya kupata riziki ni mengine na uhalisia unakuwa mwingine. Huna dili, unashangaa unaishi vizuri, una kazi lakini unakuta ile kazi inapata riziki na baraka. Yote hiyo ni atakwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahusia kumcha Mwenyezi Mungu, hususan mwezi wa Ramadhani tuzidishe kumcha Mwenyezi Mungu.